Crestline TV. Crestline TV.
Yo, mambo vipi? Kama kawa unaendeleaje na familia? Nami ni uko fresh popote ulipo na familia yako. Nikukaribisha tena Crestline Media, sehemu ambapo utapata exclusive interview, stories za ukweli pamoja na burudani na utikisa mitandao yote ya kijamii. Mimi ni Tommy, nipo na time nzuri sana kupiga story na moja kati ya watu ambao wanatuwakilisha kila siku hapa nyumbani kwetu Nyarugusu ni Bob GM. Asubuhi njema bana, kuanzia kwako unatutazama, lakini pia asubuhi njema kwa star wetu Bob GM. Mambo vipi?
Fresh.
Endeleaje?
Namshukuru Mungu.
Za siku nyingi sana.
Salama.
Okay. Turu zimekuwa nyingi sana kuja na kutoka, mwanangu, tuambie issue siri ya maisha ikoje?
Ni mihangaiko, sidhani yetu. Mihangaiko ndo inatufanya tutoke na kuingia.
Okay. Na vipi, kuna issue ambayo unaifuatilia labda ya muziki nje na hapa, kwa sababu unaona sasa hivi inakuwa ni wiki, mwezi upo nje?
Unajua ambacho kinatufanya tutoke ni kazi. Kazi maproducer hawapo. Kambini hakuna producer hata mmoja tena. Kwa hiyo tukitaka kurekodi hivyo natakiwa tusafiri tuwafate twende kufanya kazi afu tena turudi. Ndo kama mnaona tunakuwa tunaendaenda, sio kwa kutaka kwetu, ni namna ya kufuata maproducer tuendelee kufanya kazi zetu. Ndio.
Ukiwa kama mpenzi wa muziki lakini pia mpenzi wa nyumbani kwetu hapa, kila kitu sanaa inavyoendelea, unaona ni tunafeli au tunafauli?
Hatuwezi kusema tunafeli kwa sababu kama unavyosema tunawakilisha. Maana kwamba tungekuwa tumefeli tusingekuwa tunawakilisha au tunawakilisha hapa nyumbani. Kwa mimi ni mwaka wangu wa kwanza unajipambania na kila kitu changu kinaenda vizuri. Kwa hiyo ukiniambia eti nafeli, sijui unataka nifanye nini ili nionekane eti sijafeli. Mimi ni mwaka wangu wa kwanza. Na pengine ambao wamefeli ni wale ambao wana muda, wana kitu cha mwaka hawafanyi kazi. Na hatusemi wanafeli. Kila mtu ana protocol za kazi zake, sawa? Kwa pengine wewe unaweza ukataka mtu awe anafanya back to back, lakini yupo kwenye maandalizi ya EP, yupo kwenye maandalizi ya album, ni lazima anyamaze kwanza ili aje na kitu kingine. Kwa hatuwezi kusema tunafeli kwa sababu sasa hivi tunafuatiliwa sana hapa, sana sana. Bro, kitu ambacho hujui, yani mimi nikitoka hapa niende mjini, kwa watu ambao wananijua na wananifahamu, yani naona ni kama hapa tu. Kwa sababu yani utapita mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, babu, babu. Sasa unajiuliza, unajua unaweza ukaenda mjini ukajichukulia poa, sawa? Ukasema huku sio nyumbani, huku hakuna mtu ambaye anaweza akanifagilia. Ukizunguka ndo unajishangaa. Mimi mara ya mwisho yani nilienda nyumbani pake. Nikaona tu nikaenda kama kawaida tu. Ndugu yangu. Basi meza ilikuwa ni kila dakika nakuja mtu, kila dakika nakuja mtu kujitambulisha, mimi ni fulani na nini na kuonaga hivi nini. Kasema mbona huku sasa inazidi hata nyumbani, watu hata nyumbani, mtu nyumbani anaweza akakufuata hivi. Lakini huku watu yani akikuona, afu hapo nilikuwa nimevaa kofia nimeshusha kabisa. Yaani mtu nashangaa ni mbona nimeshusha kofia hivi, lakini watu wanakuja. Kasema yani maana kwamba wananifahamu sana nini.
Okay, wanakujua.
Nilipokuja kuangalia nikasema hapa nako kushakwa kama nyumbani. Sawa. Kwa watu ambao unaweza ukafanya kitu sasa hivi mjini wanakielewa sana. Mi kuna siku nilienda kwenye mgahawa tu wa kawaida. Kaomba chakula mama. Tulikuwa na brother yangu, kuna sehemu tulikuwa tunazungukia, sasa ikatakiwa tupate chakula fast. Tukaenda kwenye mgahawa fulani, brother akanipeleka pale. Tulipofika tu pale, yule mama mwenye mgahawa akaniuliza, mwanao ni mzima? Nikasema huyu mama na mwanangu. Nikamwambia mwanangu wewe unamjua mwanangu? Akaniambia mimi namfahamu, wewe si baba Parfait. Nikamwambia da, nikasema umenichosha we mama. Nikamwambia sasa huyu mama kila siku anashinda kwenye huu mgahawa. Alijuaje kwa mimi nina mtoto? Na akajua jina la mtoto, maana kwamba wanatufuatilia sana. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba tunafeli. Mimi najua ni tunawakilisha vizuri sana. Msanii kama unafanya tu vizuri hapo na ngoma yako na unajipambania, ujue hapo kwanza hapo Makere mpaka mjini wanakufuatilia sana. Wewe pambana tu na mitandao yako, kwa sababu kila mtu ambaye anaenda anafanya matukio yake mazuri na ana nyimbo nzuri ambayo tunaikubali sisi wote hapa, ajue inavuka. Kwa hiyo siwezi kusema tunafeli, sasa hivi tunaiwakilisha Nyarugusu vizuri sana.
Okay, na tuanze kwanza moja kwa moja issue ambayo nafikiri sasa hivi ni muda tukautoke kule na kujitegemea peke yako. Ni fursa gani umeziona zimekuja zaidi ya zile ambazo uliwahi kuzipata ukiwa pale?
Yeah, unajua mimi naongeaga kila mara hakuna utofauti ambao wa hivi ambavyo niko hapa na ambavyo nilikuwa pale. Yaani vyovyote ambavyo navifanya hapa vipo pale na niliviacha pale na vinaendelea kufanyika. Kwa sidhani kama kuna hatua ambayo nimeipiga sana kuliko ile ambayo nilikuwa pale.
Okay, nikiongea hivyo ni katika kauli, lakini tutarudi pia. Niseme kwamba unajua kila mtu anakuwa na tafsiri yake na kila mtu anakuwa na muono wake. Tulitegemea ni walitegemea labda watu wengine baadhi ambayo wanahisi muziki wa Bob GM ingekuwa ni ngumu sana kujitegemea peke yake. That's why nimeuliza vipi, kuna fursa gani imetokea kipindi kile na sasa hivi?
Sasa hapo ukisema fursa ni maana kwamba kuna kitu fulani kimetokea tofauti na ambacho ulikuwa nacho pale. Mi siamini, ndio maana nakwambia siamini kwamba kuna kitu kimetokea tofauti na ambacho tu nafanya ni ile tu, unajua sina nguvu ya watu wengi, nina nguvu ya kwangu mimi mwenyewe. Kwa hicho tu ndio tofauti ambao uko pale kutoka kwenye familia na kujitegemea. Kwa hiyo sasa hivi na focus mimi mwenyewe, kwa sababu zamani pengine tulikuwa sasa mimi Nyago atanifanyia, Azu atanifanyia, Janja atanifanyia. Lakini sasa hivi nakuwa Bob usipofanya unaanguka. Kwa hiyo hicho ndio tofauti. Lakini ukiangalia hata miundombinu yote natumia tu ile ambayo nilikuwa natumia zamani. Kwa ni hivyo tu.
Na kuhusu upambanaji wa mitandao, kupambania mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na TikTok pamoja na YouTube pia, kwako ni unaweza kuwashauri nini wale ambao wako down mpaka sasa hivi hawataki kufanyia kazi mitandao hiyo kama wasanii?
Ya, cha kwanza unajua kwenye mitandao unatakiwa uwe unatengeneza maudhui ambayo yataenda. Kwa sababu kila post ambayo utaipost ni lazima iwe inaongeza followers kwenye mitandao yako yote ile, Instagram, TikTok, Facebook. Sawa. Hata YouTube kila clip ambayo utapost lazima iongeze subscribers. Kwa ambacho kinatakiwa ufanye wewe, hapa hakuna media ambayo itakufanya iwe na post post matukio yako. Ndio kuna mtu mmoja alinipostige kuwa msanii anayeposti kuliko media.
Nakumbuka pia.
Sawa? Unajua hata media kama aliposti ni kwa sababu mimi niliposti. Sawa. Kwa hiyo nikiacha kuposti na yeye atakosa cha kuposti. Ile kwanza yenyewe ya kwake ni media, inatakiwa tuposti ili naye apate vitu vya kuposti. Sasa mimi sitegemei media. Mimi nataka niwe yani account yangu iwe kubwa kuliko media. Kwa sababu hiyo media siku moja sije kunivimbia. Unajua kuna mtu unaweza kusema bla mimi posti, si unajua account yake ni kubwa. Anakuambia kukuposti unatakiwa kuwekeza. Sasa mimi nikipambana account yangu ikawa kubwa kuliko wewe media, kitu changu sikuombi, utafanya tu mwenyewe. Unaona? Kwa hicho ndo ambacho kinatakiwa mtu awe anafanya. Yaani tafuta maudhui ambayo unajua haya nikiyatengeneza yataenda na lazima nipate tu views. Sasa ndio ile unakuta ni kuna vitu mpaka tunafanya ni hii ni negative kwa kila mtu, lakini unaifanya. Sawa? Mimi kuna picha yangu hapa, picha ambayo nilikuwa na maparfum, alikuwa amevaa kapensi tu. Hiyo picha imekuwa taharuki sana.
Sana. Sana.
Sasa nikikwambia mpaka hiyo picha nikienda nikikuonesha hata likes zake unauliza mbona hii picha mbona ndio imeenda sana afu sio nzuri. Unaona? Kwa hiyo kuna namna unatakiwa uboost mitandao yako ile. Kuna muda wanasema watu washaniongelea mazuri sana, acha nifanye negative. Ukafanya clip ambayo yani ni tofauti na wewe, yani watu hawaitegemei na sio nzuri kwa watu. Kwa sababu gani watu waongee? Na ujue kuongeleka nako sio kila mtu ambaye anaweza kuongeleka. Au unaweza ukafanya vitu akakuona kituko, lakini kuna watu wakifanya vitu wanaongeleka. Sawa? Kwa niseme tu yoyote yule ambaye mitandao yake iko down, hakikishe anatengeneza maudhui mazuri, akaunti yake itakuwa kubwa na itakuwa kama akaunti za wengine. Hazani tunatumia uchawi au tuna boost. Akienda tu kwenye posti zetu, ukiona watu ambao kwenye nini? Kwenye akaunti ya mtu na watu ambao wana likes nini, utakuta nini wale wale. Unaona? Sio watu bandia. Kwa hiyo apambane kwenye hiyo mitandao yake, lazima tu itakuwa.
Na nirudie au niseme na nukuu kauli ya Rich Quello, kuna siku nilipata time ya kupiga na story, Akaweza kusema kwamba kukaa chini ya mtu au kusimamiwa na watu ni ngumu sana. Hata Bob GM pia alitoka Kirui baada ya kuona ni aweze kusimamiwa na mtu au kusimamiwa na wazo. Vipi kauli hiyo kwako unaipa asilimia ngapi, lakini pia una nini cha kuongea kuhusiana na hili?
Ya kukaa chini ya mtu ipo vizuri, lakini kukaa chini ya mtu kuna muda ambao unajua sisi wa Nyago alituleta mbele za watu. So mi kitu cha kwanza ambacho kilinifanya mimi nitoke ni kuhakikisha namuondolea Nyago aibu ile ya kila mtu akitoka anaanguka. Sawa? Na kufanya kuwa ajivunie kuwa mtu ambaye nilimsimamiaga naye amesimama. Sawa? Kwa sababu hata sasa hivi Nyago akisema anaisha muziki, mimi nikiendelea bado atakuwa anaishi tu. Kwa sababu anasema yule dogo yuko pale, ukiangalia background yangu unamkuta Nyago yupo nyuma. Kwa hicho ndo ambacho kilinifanya mimi nisimame niseme watu wengi washamfelisha Nyago, acha nimuoneshe kwanza. Ndo mpaka kama sasa hivi mpaka kaambiaga dogo kaza huko sehemu nzuri. Nikamwambia ni tahakikisha na kutoa na wewe. Nikishindwa kwa kawaida na kuroga. Walai nimwambia naweza nikakuonesha huo ujumbe. Yeye mwenyewe anajua. Siku moja akaniambia dogo uko sehemu nzuri. Kaza. Nikamwambia hapa na kaza. Sio tu kukaza tu. Hapa wewe ndio unanisumbua tu kichwa. Kwa hii kambi yote wewe ndio unanisumbua kichwa. Nikishindwa kwa kawaida na kuroga. Ili niwe hapo mbele yako hapo. Akasema haya. Nikamwambia mimi nimechoka zangu, hujachoka. Wewe ndio unanisumbua mimi kichwa. Kwa sababu ukitoa wasanii, ukimtoa Nyago, ukiniachia wengine na wakanyaga sana. Yaani hao napelekesha sana. Kwanza hapo mimi natakiwa sasa nione waandikia nyimbo za kupinzana na mimi. Ukitaka unishinde fanya hivi. Nampa na mfumo. Hapo akitoa hiyo nyimbo yake wiki, natoa nyingine napindua yeye. Kama hivyo.
Sawa. Na tukiwa kama washauri lakini pia kama wapenzi wa muziki mzuri, unaweza ukaongea nini kuhusiana na Rich Quello kwa sasa hivi, kama na tulitegemea kipindi kile ametoka naye pia angekuwa na nguvu kama ulivyosema wewe, Nyago anajivunia kuwa na wewe. Unaweza kaona kauli gani ama neno gani ya kumwambia Rich Quello?
Rich Quello unajua alinyima kazi yake muda.
Kivipi?
Maana kwamba yani hakuzingatia, hakuwekeza muda kwenye kazi. Rich Quello ni msanii mzuri, sawa? Ambao najua alivyotoka nyimbo ya kwanza ya pili alifanya vizuri. Kwa Rich Quello sio msanii ambao unaweza kusema ni wa kupapasa papasa. Kwanza ana nyota yake, sawa? Ni msanii mzuri ambaye ana viwango vizuri vya kuimba, ana sauti nzuri. Lakini kitu ambacho kilizingua kwa Rich Quello ni muda wake. Yaani muda alinyima kazi muda. Sawa?
Nielewe muda kivipi?
Unajua mi muda ukiingia kwenye akaunti yangu huwezi kukuta siku tatu sijapost, na nikipost ni mambo yangu ya kazi. Yaani mimi kwenye kila issue ukiikuta nipo kwenye mambo ya kazi. Sawa? Hata kwanza nikakaa kwenye ujinga, lakini haiwezi kapita leo na kesho hujaniona mi nipo kazini. Kwa sababu zile posti zako ndo watu wanakuwa wanaangalia. Ah, kumbe huyu mtu yupo kwenye game. Sawa? Hata nyimbo yako moja ukaifanyia challenge miezi miwili, wanajua huyu mtu yupo. Sawa? Lakini sasa yeye alifanya kazi ya kwanza ikaenda. Ya pili ikaenda, akaanza kunyima mziki kazi nani muda. Akaanza kunyima muda mpaka sasa hivi. Hata sasa hivi Rich Quello akisema eti mimi muda wangu nauweka kwenye mziki, sehemu yake ipo. Hakuna mtu ambaye alichukua sehemu yake. Ni kwa ni yeye tu ajue huu muda wangu sasa, huu muda wangu naenda kuweka kwenye mziki nda. Sina kitu kingine ambacho nitafanya tofauti na kufanya issue ya mziki. Mimi sinaga issue nyingine. Mziki haujaanza kutupa hela ila kukizi mahitaji yote. Lakini sina kazi nyingine, sina issue nyingine ambayo nafanyaga tofauti na mziki. Sina ambako naogotaka mia tofauti na kwenye mziki. Kazi zipo humu. Ndugu zetu wako mbele huko, tukienda Dar es Salaam tutapostia mizigo, tunakuwa kama vijana wengine. Lakini tumekataa muda wetu wote tumeweka kwenye mziki. Tunaamini siku moja mziki utaleta hela nzuri. Sasa kama uamini hivyo, utaunyima mziki nani muda. Ndio.
Na tuendelee, bado tuko hapo hapo. Akaweza kusema kwamba Inawezekana msanii akawa na vitu vingi au labda akawa na nyimbo nyingi ambazo ashaandaa tayari, lakini akakosa support. Kwako kauli hii ina asilimia ngapi, lakini pia una nini cha kuongea kuhusiana na hili?
Support gani? Unajua tunatakiwa tujue support. Support wa watu waanze kukuposti, support watu wakusaidie kuposti nyimbo, wakupe hela au vipi?
Management.
Management. Siamini sana kwenye management kwa sababu msanii atafutagi management. Management ndio inamtafuta msanii. Sasa wewe unataka ufanye nini? Upate management ndio aanze kuimba? Kwa hapo kuna ugumu, unatakiwa kwanza wewe mwenyewe ujipambanie. Kuna watu wanaenda huko nini, wanajitafutia hela yao. Sawa? Hela ya kwenda studio, Rich Quello hakuna studio ambayo anaweza kaenda huko akastop nyimbo yake. Ataenda kurekodi, ataambia mix, hela nitakupa. Na atampa nyimbo. Na hiyo nyimbo atakuja kuanza kuifanya. Unajua nyimbo unaweza ukapata management kwenye challenge tu. Yaani ndio umepost clip leo ukapata management. Sisi yani mimi kuna muda nyimbo, sawa? Nyimbo unaweza ikawa umegharimu 400,000. Kama mimi nikapata hata gift za 500,000. Sawa? Nikapata gift ya 200,000. Watu, nyimbo yako kali, akakutumia. Nyimbo yako kali, akakutumia. Elele. Unakuta zile gift hela ambayo umefikia ni zaidi ya hela ambayo uligharimu kwenye nyimbo yako. Sasa tuseme Rich Quello aishapata hiyo nyimbo yake, ameenda kuchukua studio. Akisema eti mtu director kufanya naye visualize tu, anamkosa kwenye kambi. Wa kumshuti tu bure, wala mimi ni Rich Quello sina hela mwanangu ni shoot. Spy atakata kumshuti. Ni visualize tu. Unaona? Kwa kuna namna vitu unaweza ukavifanya ni vigumu, lakini hakuna ugumu kama umeamua kufanya. Sawa? Mimi Sinyodo nilianza na visualize. Kwani visualize nilimpa nini Spy? Sikumpa chochote. Ah, mdogo wangu nakubless. Akani bless. Wewe mwenyewe alisikia audio kali. Ah, nakubless visualize. Sasa tukaenda kufanya video. Lakini visualize si ndio ilienda kuliko hata video. Kwa kuna namna tunatakiwa ni tupende kitu ambacho tunakifanya. Usipokipenda utakuwa unaweka tu lawama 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 kama hivyo.
Na tuirudie ngoma yetu wote tunayo ni Esamboloke. Vipi kwanza? Bana, ile ngoma imenijaa sana, nimesikia muda mwingi. Vipi idea ilikuwaje hadi kuja kuitwa Esamboloke? Unajua ni kitu ambacho ni bado sijapata muda wa kupiga story na wewe, lakini nashukuru leo nimeupata muda. Vipi ilikuwaje kwanza mwanangu kwenye kuichonga ngoma ile kuikamilisha?
Yeah, kwenye kuichonga ngoma kuna kitu ambacho kinaishi. Sawa, kuna mtu unaweza kuwa ni jirani, ni vitu ambavyo vinaishi tuseme kwa hapa. Yaani wewe mume wako ni wa safari safari, au mume wako yupo mambele huko, yupo ulao umebaki huko. Bwana, tunuku mzigo. Kwambia hamna, wewe ningekupa sema kamdomo ndugu yangu. Una siri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunapitia. Yaani hivyo vitu vinaishi. Kama sio kwako kuna mwingine ashawahi kufanya hivyo. Kwa hivyo vitu niliona tu hiki kitu si kinaishi, kwa nini tusiende nacho? Kwa mimi kuimba ndo mtu akisikia ndo anaelewa, yes, hivi vitu vipo sana tu. So hapa tu hata mjini utakuta ni mtu jirani yako, mume wako anaendaga huko mamiezi 6 huko. Wewe unamuelewa jirani, jirani. Mimi mzigo. Jirani anakuambia hamna, wewe una siri. Watu wote wanaweza kujua mtaani. Kwa ungekuwa na siri ningekutunuku. Unaona, kwa ndio hivyo, ni maisha ambayo yako hapo na ni maisha halisi. Nikaona tu nipite nayo. Na kweli watu walipokea vizuri. Nikashukuru Mungu.
Ya, tuirudie hiyo hiyo tuko nayo. Vipi ilikuwaje kwenye kumkaribisha Uba kwenye ile ngoma? Iligharimu shilingi ngapi? Ilichukua muda gani labda kwa kumshawishi, kwa maana tunaamini ni amekaa muda mwingi sana yupo kimya. Vipi kwako connection yako ilikuwaje ghafla tuja kumweka kwenye ngoma ile?
Ya, Uba ni mwanangu, ni rafiki yangu sana. Kwa haikuwa ngumu kwa sababu nimwambia bwana, Kuna nyimbo ambayo inakuhitaji. Nikamwambia ndio hivyo, nikamwambia njoo tu. Alikuwa mjini. Akasema mimi na mambo mengi, nikamwambia kama una mambo mengi mimi nakufuata huko huko. Nikamfuata mjini. Tukamaliza audio. Siku nyingine ila akaanza kuniambia mimi nataka kwenda zangu Dar es Salaam. Nikamwambia subiri kwanza. Ukienda Dar es Salaam urudi sasa hivi. Njoo tushuti video. Akaja tukashuti video. Ndio mpaka ilivyokamilika. So kwamba tuseme alinisumbua sana. Hakunisumbua.
Shauku gani ilijaa baada ya kuona amekubali kufanya na wewe hata kama nje na ushikaji, yani kikazi? Kwako ulijisikiaje kuweza kukubless ngoma ile kujaa ndani?
Ya, mimi nilishukuru tu kwa sababu aliniheshimu na akazingatia ambacho nimemwambia na akakubali. Kwa hiyo angeamua kukataa angekataa. Kwa hiyo niseme tu hiyo nimelishukuru kwa ile heshima ambayo alinionyesha na mwitiko wake. Niseme tu asante kwake.
Na tumalizie na hii ya mwisho, na mimi wote tunayo. Vipi kauli ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu siku ile Mei, nafikiri ilikuwa ni nyuma sana, Mei 30 pale, baada ya Follow kuondoka, watu wakawa wameondoka, watu wamejaji sana kauli hizo na kusema kwamba Follow amekuwa mkubwa zaidi ya Nyago, wengine kudai kwamba ni ulikuwa ni muda ushaondoka. Maneno yamekuwa ni mengi sana, lakini vipi kuhusiana na issue iliyotokea siku ile? Lakini pia Nyago aliweza kupanda kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kusema kwamba wasanii waliweza kwenda pale kwa nia zao na wakazitimiza, lakini pia alidai zawadi zimfuate nyumbani. Tuirudilie mada hii kwa maana ni muhimu pia kwako kuichangia, nilikuwa sijapata muda wa kuongelea. Kwako unaongeleaje swala hili?
Watu tunajichanganya sana. Follow ni mkubwa. Follow ni mkubwa na Nyago ni mkubwa. So ukubwa ambao unataka kuongelea, unataka kufunika kuwa ile sherehe ilikuwa kubwa. Kama ni ile sherehe alifanya vikubwa pale na akaonyesha ukubwa wake, ni kwa sababu sherehe ilikuwa kubwa. Sasa wamemsahau mwenye ile sherehe kubwa. Wakaja wanataka kumpa cheo mtu ambaye alikuja kwenye sherehe kubwa. Sawa? Unatafuta ukubwa au unaonesha ukubwa kwenye sherehe kubwa na mwenye sherehe unamsahau. Kile kilikuwa kitu kikubwa sana. Na sijui kama Follow alionyesha ukubwa wote pale. Niseme tu watu kumfuata. Haikuwa, sio kitu cha kutisha sana. Unaona? Kusema Follow ni mkubwa, ukubwa utaonekana kwenye sherehe ya mwenza, kwenye sherehe kubwa ya mwenzako. Fanya kitu chako ili udhihirishe kuwa wewe ni mkubwa. Sijasema kwa nia mbaya, ila kwa kutuonesha una misuli kweli ya kuwa mkubwa. Sawa, na unaweza kufanya kitu kikubwa. Afanye kitu ambacho kitakuwa kikubwa kama kile, afu tuone mwisho wake itakuwa nini. Unajua Follow ashawahi kuwa na sherehe nyingi hapa ya uzazi. Utakuta nini ni sherehe tu za kawaida. Sawa? Ashawahi kuoa, ameoa dabu. Unajua mara wake wawili Follow. Hizo sherehe zake zinakuwa tu normal kama za watu wengine. Usikuta hata watu wengine wanakuwa na sherehe kubwa kuliko hata yeye. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tunaona tukasema kuna watu akina Follow. Sawa? Huwezi kusema eti Follow kisa amekuja pale watu wakamfuata amekuwa mkubwa kuliko Nyago. Hapo mnakosea sana. Najua namba 1 ni Nyago, namba 2 ni yeye. Sawa. Kwa hiyo ile kumpa namba 1 ndio uongo. Sawa. Hatujakataa Follow ni mkubwa. Yaani kwa wabembe wote hichi kitu wewe unajua. Akitoka Nyago uoga ni Follow. Na vile ambavyo atoe nyimbo nzuri, atoe nyimbo kali, lakini nafasi yake iko pale pale. Usijichanganye kuwa unamshinda Follow mashabiki. Yaani ambaye anamshindaga humu kambini ni Nyago tu. Yaani wewe nenda wapi, nenda wapi, nenda wapi, ambaye anamshinda Follow mashabiki ni Nyago tu. Mtu mwingine ukijaribu kugusa utakufa.
Okay. Na tumalizie na ya mwisho, nafikiri wote wanakutazama Crestline Media mashabiki, lakini Tuiongelee nafasi ambayo watu wamekupa sikio sana toka umetoka Kirui hadi sasa hivi, labda una maneno machache ya kuambia wale wote wanakusapoti toka kipindi kile na kipindi hiki, wameendelea kupush kazi yako, lakini pia Crestline Media, mashabiki zako bana waweze kukusikia.
Ya, mi niseme tu asante kwa watu wote ambao wananisupport. Unajua unaweza ukadhani wewe unisupport, lakini unanisupport ile tu ukichukua tu muda wako ukiplay kwenye nyimbo hata dakika 3 ukaplay sekunde 30 au 10, umenisupport tayari, kwa sababu sio kila mtu ambaye alipata uwezo huo wa ku open link yangu. Unaona? Watu wengine wanaji TikTok na nyimbo zangu, wanaweka status Facebook. Kwa hiyo niseme tu nawashukuru sana ndugu zangu ambao wamenizunguka na ambao wanakubali kazi zangu na ambao wananikubali. Na watu wa Crestline Media, hii ni TV yetu.
Crestline TV. Crestline TV.